Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tunawapikia gurusa. Hii ni unga ya ngano, tunachanganya na unga ya ugali. So hatupiki, tunapika gurusa by the way, but hatupiki gurusa mingi, tunapika tu kidogo. So hatuchanganyi unga ya ngano na ugali mob. Ni hivyo tu vile mnaona. Hatuna kamara wanubi vile mnajua inapikwagwa na kamara, hatuna kamara. So hii tunatumia yeast. Yeast tunatumia kukanda nayo gurusa. After hapo tunachanganya na maji warm. Hii ni maji baridi na maji moto, but tumefanya nini? Tumechanganya ikakuwa warm, so tunachanganya nayo. I hope mnaona vile tunachanganya, tunakoroga pamoja. So tukichanganya hivi tunaikoroga. After hapo tutaiacha kwa muda ifanye nini, iumuke. And then after hapo ikishaumuka ndio tuanze kuipika nayo sasa.
Mm.
Hapo tunaachana nayo kwa madakika ama 1 hour.
1 hour. Mm. Itakuwa imeraise, si ndio?
Ichemke, yani iumuke.
Mm.
And then after ikishaumuka ndio tuanze sasa kuipika.
Mm. Kwa hivyo tutafunikia, tuweke kwa jua.
Tutaifunikia, tuiache tu hapo penye iko, tufunikie na kitu, alafu after hapo ndio
Yeah. Mm. Mm. Tutapika sasa.
tutapika sasa.
Okay.
Okay, hapa tuna serve gurusa na layu.
So ni layu tunaanza kupika, layu na nyama. Hii hapa sasa ni kitunguu naanza kukata. Vile mnaona ni kitunguu naanza kukata. But hapa msikuwe na msijiulize maswali mingi cause hapa leo tunawapikia chakula ya Kinubi. Hii ni chakula ya Kinubi tunawapikia leo. Gurusa na layu. So wenye wajui hiyo layu tunaiita mrenda. Wenye wajui layu. So hii ni mrenda tunapika na gurusa. Gurusa I think wenye hawaelewi wanaiita kama pancake. Hivyo ndo wanaita. But sisi kwa Kinubi tunaiita gurusa.
Saseni, hope mko poa. So today we are doing a different kind of food na leo ni Nubian cuisine, si ndio? Nubian cuisine ni we are preparing for you gurusa and mlalayu, which normally we call it mrenda here in Kenya. In English we call it jute malo. So our chief chef of the day ako hapo today, yeye ndo atatu take through all the process cause yeye ndio mpishi mwenyewe wa gurusa na mlalayu. Unaweza tuambia kitu?
So nikianza kuwapikia, so nitakuwa hapo na nyinyi. So naanza sahii kupika mboga cause bado hiyo gurusa inaumuka juu tunakanda. Tukikanda hiyo time hatufai kuipika hiyo wakati, so tunaikanda kwanza iumuke, for tunaipatia kama tuseme 1 hour, alafu tunaanza kuipika. So before hapo tunaanza kupika, tunapika mboga cause hatuwezi kaa idle. So tunaanza na kitu yenye tunaona itatu keep busy. So
Hebu nikuulize, ratio ya unga ya ugali na unga ya ugali na unga ya nini ya chapati, si ndio? Inafaa ikuwe the same ama?
hapo ukikanda inafaa moja ikue iko zaidi ya ingine.
Ehe.
So unga ya ugali inafaa ikue zaidi ya hiyo ya ngano.
Oh,
Ukikanda unga ya ugali inafaa ikue zaidi ya hiyo unga ya ngano.
ya ngano. Na si kuna wale wanaiferment, as in maybe wanakanda jana alafu wanapika wanaifanya nini, wanaikoroga leo.
So hiyo kukanda kama ni jana, unakanda unga ya ugali peke yake.
Eh.
Kama tuseme jana unakanda ugali peke yake, and then hiyo unga ya ugali peke yake inakaa kama iumuke cause yani sijui nitaisema aje, but
Ugali peke yake. Ehe. Yani iferment, alafu sasa leo ndio kuje umix na ngano.
Alafu sasa leo una mix na ngano.
Okay. But sasa si hatukufanya hivyo. So tumetumia yeast ndio ifanye ipeleke hiyo process haraka, ndio iumuke haraka.
Tumetumia yeast. Iumuke haraka.
Okay. Na sasa Nubians peke yake ndio wanakulanga gurusa ama kuna tribe ingine inakulanga?
But ni Nubians peke yake ndo mimi naona vile mimi najua Nubians peke yake ndo wanatumiaga hiyo gurusa.
Okay.
Wanakula gurusa. Nubians peke yake ndo mi najua huwa wanatumia hiyo gurusa.
Na kuna ile inaitwa anjera. Ni the same na gurusa.
So waso Wasomali wanatumia yenye inaitwa anjera.
Anjera.
Anjera na gurusa si the same, ni different.
Oh, ni different. Oh, okay, sawa sawa. So stay tuned, mget to learn mingi, mget to kujifunza mob, si ndio? Vile tunapika at least watajua. Stay tuned guys.
Utajua mengi zaidi.
Yes. Now inaitwa layu ambayo ni mrenda, which is called jute in English. Then we'll use tomatoes and ginger. That's our ingredient for the mlalayu mboga, okay? So guys, relax tu hapo hapo, get to know how Nubians do their cooking, guys. Hivi ndio tunadondoa mboga huku.
Sisi dodoa mboga.
Hivi ndio tunadondoa, tunatoa nini zote.
Auchukue hapo.
Unajua kudondoa mboga?
Eh, najua. Ile inaitwa nini?
Hii ndio mlalayu,
Mlalayu.
ama mrenda ama jute. Kwa kizungu tunaita jute malo.
Eh, Jutimalo. Eh, hiyo nimesikia leo. Inakaa siku nilikuwa absent kwa class.
Ama wewe ndio ulikuwa unaenda kusukuma time.
Eh, nakwambia we. Hiyo siku kwa hiyo siku hata nimeenda nimesikia jina kizungu leo.
Yeah.
Sasa hapa kitunguu ishaiva, ni nyama tunaweka tukichanganya na hii kitunguu. Hii nyama na kitunguu tunachanganya pamoja vile mnaona. After hapo ishajikaranga, nataka nikatekate inaitwa nyanya, tomatoes.
Nyama yetu ndio hiyo inaiva. Hey, ushaweka kitunguu saumu nini nini?
Nimeweka kitunguu saumu.
Yes. Hey, inavutia.
Hii tayari ni kitunguu saumu nimeweka. So tunaikaranga pamoja, tunachanganya pamoja tukikaranga, and then iki turn.
Yeah.
After hapo ndo tuweke maji. Tukishaweka maji tuweke hiyo sasa layu.
Layu yetu sasa. Hey, na nakuona hapo na hebu ni share wateja na Medina, eh? YouTube channel. Waambie wa subscribe bana. Eh? Wa subscribe.
Mnafaa msubscribe
Subscribe.
Medina YouTube channel.
Huko ndo kuna mambo yote.
Chakula tunawapikia chakula, tunawapikia chakula yoyote ile, biriani tunawapikia, pilau, tuwapikie chakula ya Kinubi.
Ndio.
Sasa hii tunapika na chakula ya kiculture ya Wanubi.
Yeah, hii sasa ni culture ya Kinubi tunawapikia.
Na sasa hao Wanubi walitoka wapi?
Walitoka Sudan. Wakakuja Kibera.
Yes.
Sasa wakakaa Kibera wakaoana, sasa wakaform group, wakakuwa kitu kimoja sasa. Ndio wakaitwa Nubian.
Nubian.
Kwanza una kama Makina ni Nubian.
Ni Kibira ama Kibra?
Kibra, tunaitwa Kibra.
Kibra, inaitwa Kibra. Haifai kuitwa Kibera, inafaa itwe Kibra.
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 Yes.
Okay. Sasa kwa hivyo leo mambo moto, fire.
Mambo moto moto hapa ni fire.
Tunakula layu, walio wanaita layu haje?
Tunakula lai, wanaita lai mrenda layu, tunaikula na gurusa.
Murenda. Sasa kwa Kinubi tunaita layu.
Kwa hivyo itadonjoo.
Itadonjo.
Itadonjo kudonjo na uweke nyama ndio idonjo.
Yes.
Yeah.
Hakuna kutafuna, ni kumeza tu.
Ni kumeza kumeza.
Tunameza kumeza.
Na msisahau kusubscribe YouTube channel Medina Abdul.
Yes. Yes.
Yes.
Tafadhali.
Tafadhali, my big sister.
Yeah. Yes.
Yeah.
Yes.
Our big sister.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Yo yo yo.
Hey, yo.
Dadangu Zahara ukiangalia akikoroga koroga nyama, hebu niangalie kama gurusa hii inaitwa gurusa hii ya kikalcha ya Kinubi kama imeumuka. Kuumuka yani ni kuchemka.
Hey.
Na naona sasa ishachemka kabisa, sasa ni kuchukuliwa na kuwekwa kwenye moto.
Kabisa kabisa. Eh. Hey, na hii mambo wow, inaonekana tu kabisa.
Kabisa hii sasa unajua ikishapikwa ni hii kwanza ilikuwa ni mix up ya unga ngano na unga ya ugali.
Yes.
Yeah.
Sasa hapa nyama yangu ishakuwa vile nilikuwa nataka.
Mhm. Mm.
Sasa ni hapa naitia maji. Nikishaeka hii maji sasa ndo niweke sasa hiyo layu
Mm.
Yaani murenda, kwa wale wajui hiyo ni
Mm.
mrenda. Kwa wale hawajui layu ni mrenda yani.
murenda.
Okay.
Already tushaosha hii layu mrenda kwenye hawajui, tushaosha na tukakatakata.
Mm.
So tuseme kutumbukiza, sawa? Tunaitumbukiza ndani ya hiyo nyama.
Mm.
Kuna watu wengine waelewi kutumbukiza. Unajua kwa ba kuna kitu inaitwa tumbukiza. Tumbukiza ni spinach na waru. Si kutumbukiza, sema usha nini unaweka kwenye moto.
Kwenye stew
Okay,
Kwenye stew yake
yako sasa.
sawa.
ikarangike mama.
Naeka yani mshaambiwa kwenye hiyo stew ya nyama
Kwa hivyo tumbukiza ni eh. Mm.
ndio tunaiweka ndani sasa.
Okay, ndio hiyo sasa.
Ile kile yako inapeleka tu boginare. Hakuna kitu kingine boginare tu.
Tushaeka hivi sasa,
Yes.
Tunaweka boginare, tunajua ni boginare.
tunaifunika,
Mm.
Tunaweka boginare.
tunaichanganya pamoja na hiyo stew ya nyama.
Yes.
Zile namuona.
Tukishachanganya hivi, alafu tufunikie, tuipatie time ive.
Tupatie time ive. Yes.
So ikishaiva ndio sasa tupike gurusa hiyo upande ingine,
Tupike gurusa ya upande nyingine. Mm.
and then tutarudi back.
Yes. Hiyo imeanza kupikwa. Inafanywa tu kama ya pancake hivyo.
But hatuna kas, tunatumia serving spoon.
Mm. Serving spoon. Mm. So unazungusha tu hivyo. Unatumia mafuta ama? Hautumii mafuta?
Situmii mafuta, ni hivyo hivyo tu, tunaweka tu kwa pan hivyo, but tunatumia serving spoon cause kuna ile tunasema inaitwa aje, kas kwa Kinubi inaitwa hivyo kas.
Mm. Mm. Yeah. Kasi.
Hata sijui tuna introduce nini zaidi hapo.
Kasi sasa ndio nini?
Hiyo kas
Mboga yetu ndio inaiva hapo.
na mboga ndio inaiva.
Mm.
Huku tunapika gurusa. So wenye wanajua gurusa
Mm.
waangalie tu waone kwa YouTube ya Medina Abdul.
Yes, tafadhali.
So tafadhalini na wewe umekaa huko.
Mm. Wa subscribe.
Thank you.
Yes.
Dadangu Zahra, nikuulize. Mbona unafanya hivi, una nini, unaweka hivyo alafu unazungusha hivyo?
Kwa sababu hii sasa hii inaitwa gurusa budena.
Ikiborana inaitwa burdena. Kinubi na mnaita gurusa.
Kinubi inaitwa gurusa.
Oh.
Na anjera.
Na by the way, na anjera ni gani?
Anjera ni Kisomali.
Na ile inaitwa kisra. Kisra ni gani? Tunaona pia kisra unaweka kitu kama hiyo alafu anafanya fanya hivi.
Kisra ni tofauti na gurusa.
Difference yake na hii ni gani?
Different ya kisra, kisra inapikwa inakaa kama ile nini gazeti, unaona? Na gurusa ni mzito.
Oh, kwa hivyo kisra ni nyepesi.
Nyepesi kisra.
Kwa hivyo pia kisra tunaweza kula na hii mboga.
Kisra pia tunaweza kula na hiyo mboga.
Na process ya kutengeneza kisra.
Kisra unakanda tu vile unakanda gurusa.
But sasa hii inakuwa more lighter.
Ah.
Hii inakuwa more light
Light.
Kuliko kwa hivyo
Oh.
kuliko kisra.
kisra. Oh, kwa hivyo kisra ni nzito kidogo kuliko gurusa.
Kisra, yani kisra ni nyepesi, ni light kuliko gurusa.
Kwa hivyo kisra ndo light kuliko gurusa. Oh. Na nikuulize, hii gurusa unakula tu na nyama, kunaweza kula na mboga nyingine different?
Unaweza kula na mboga yoyote, unaweza kula hata na maragwe.
Hata sukuma.
Hapana, sukuma hapana.
Ah.
Unaweza kula hata na maragwe, ukule na bamia, unaweza kula hata na dengu.
Mhm. Yes. Na sasa wale watu wajui bamia, what is bamia inaitwa bamia ni nini?
Bamia,
Okra. Inaitwa okra kwa kizungu.
okra.
Oh, inaitwa okra.
Okra kwa kizungu.
Okay.
Lakini si lazima ikuwe na nyama ndio idonjo.
Lazima ikuwe na nyama.
Mhm. Ndio ukule mpaka unadonjo kudonjo.
Inadonjo kudonjo.
Asante. Na sasa next nataka unifundishe kupika kisra. Juu kisra
Sawa sawa.
Kisra itabidi by the way tupike next.
by the Mhm.
Itabidi next tupike kisra, tutafute ile sasi ya kisra sasa.
Kwa hivyo kisra si the same sasa na hii.
Haipikwi na hii pan.
Si the same na hii sasi.
Okay.
Kisra iko na sasi yake tofauti.
Thank you very much. Nataka next kupika kisra, nataka nione venye kisra inapikwa.
Sawa sawa.
Sawa sawa, Madam Zahra.
You are welcome, Medina Abdul.
Na mafans tafadhali, mkiona hivi msisahau bado kusubscribe. Na tuna ile jina kusubscribe Medina Abdul. Hiyo wasisahau mafans. Ama aje Zahra, tunasemaje dadangu?
Ndio hivyo sasa, karibuni sana kwa hii channel yetu
Kwa hii channel yetu. Wana wa YouTube.
YouTube, na msisahau tafadhalini, msisahau hiyo kusubscribe, like and
Kusubscribe, like.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
toka hapo.
Gurusa ndio hiyo imeiva sasa. Yeah.
Hapana, hiyo pani yako haiwezi pika kisra.
Na mbona hii pan isipike kisra by the way?
Iwezi, kwa sababu kisra inakuaga kama ile tuseme inapikwa kisra inakaa, unaona vile gazeti inakuaga
Kwa nini?
Hivyo gazeti venye hivyo iko refu hivyo gazeti ya.
vile iko refu hivyo, so kisra inafaa ikae hivyo.
Yeah.
Sasa kwa hivyo unamaanisha pani ya kisra inafaa ikuwe square, si hivi sako.
Ni tofauti. Ni tofauti na hii ya gurusa.
Okay. Okay.
So hii ya gurusa inapika gurusa na chapati na hizo vitu zingine, lakini haiwezi pika kisra.
Mhm.
Kisra.
Na unajua kuna wengine na wanawake kwa harusi wakipika hiyo kisra kuna kitu wanafanyaga wakishaweka hivi unga kwenye unaweka ya gurusa wanafanya fanya hivi.
So juu
Sasa hiyo ni nini wanafanya fanya nayo hivyo?
sasa hiyo kisra huwezi pika na hiyo kijiko vile mimi najaribu kupika nayo. Kisra unapika na ile inaitwa mgomba wa ndizi hiyo.
Wandizi.
So hiyo kisra unapika nayo hiyo.
Oh. Mhm. Kupika nayo ama unaitanza hivi?
Ukishaeka hiyo unga, saa unatandaza hivyo na hiyo.
Mhm. Okay.
Na hiyo kisra lazima ipikwe kwa sherehe, kwa sababu sijaiona imepikwa ati nyumbani watu wanakula kisra.
So kuna watu wengine wanapikaga nyumbani, but sasa unajua kisra iko na kazi mingi na kisra si rahisi kama hivi vile unaweza amua leo wacha nipike gurusa.
Yeah.
So kisra inatekigi time ya kuipika.
Time.
So si watu wengi, lakini wamama zetu wa kitambo kisra walikuwa wanaipika hivyo. But sisi kwa saizi sisi hatuwezi kupika kisra hivyo vile
Nyinyi ni ma digital. In short tunamaanisha nyinyi ni ma digital.
majensi.
Ma Gen Z mnamaanisha mnaopika siku za sherehe peke yake.
Hamna hiyo time ya
Ya sherehe peke yake. Hatuna hiyo
Hamna time.
kukaa.
time.
He.
Sawa sawa, Madam Zahra.
Wacha tuone vile gurusa inaiva. Imagine haijawekwa mafuta na inajitoa yenyewe. Hiyo si ni magic?
Hiyo pani yako iko sawa, inapika vizuri. So hiyo pani yako si ile pani ya kusumbua.
Ya kusumbua.
Juu kuna pani yenye inasumbua huwezi pika nayo gurusa. Upike gurusa hata moja ama mbili, ukue yani haujasumbuka. But hii yako iko tu sawa.
Iko sawa. Naona inazitoa vizuri sana.
Oh, thank you very much. Nataka igurusa hivi, nataka nionje nisikie venye ina taste. Unajua bado sijaikula na nataka niikule leo.
Sawa sawa, utaitest.
Mhm.
Ndio hii hata nimepika mbili tatu, unaweza test uikule na uambie
Aha. Mhm. Mhm.
Mafans.
Mafans.
Lakini mimi nangoja nikule paka na mboga, sasa sitaka kula hivyo kivyake.
Sawa, hata mboga ishaiva.
Ah, sawa, no problem. Na sawa.
Utawaambia mafans vile inadonjo.
Inadonjo kudonjo. Haya sawa, acha tumalize basi.
Mimi kwanza nasikianga gurusa gurusa.
Sawa sawa.
He, kumbe mambo ndo haya.
Na lazima uweke venye umegeuzisha hivyo, lazima uweke, huwezi weka venye tunapika chapati tunaweka hii side nyingine.
Si lazima hivyo.
Oh, sawa.
But mimi hupenda kuweka hivyo.
Oh, sawa sawa.
Inategemea na vile mtu mwenyewe anapenda.
Oh, sawa madam.
Process ni ile ile, bado tunarudia. Gurusa mamlalayu. Ai. So our Nubian cuisine is ready here. Gurusa, mlalayu, nyama iko tayari. So today I was behind the camera na nataka kutest. Leo mimi ndio tester. Nataka kumtoa makosa kama iko. So tunaweza test.
Tunaweza test tuone tusikie venye kama ametick 100% ama bado.
Ah, mi ni mnubi bana. I know how to cook now.
Umesikia what?
Hiyo gurusa kwanza naisikia ina donjo.
Iko sawa.
Mwenyewe ni mnubi we.
Iko sawa.
Mashallah.
Najitambua. Nililelewa na nyanya.
Acha tuone nyama.
Nyanya yangu alinilea vizuri, akanifunza kupika. So mi hiyo sekta niko sawa.
By the way, iko tamu. Kila kitu iko on point, guys. Huh? So, wacheni tujienjoy. You can also try this at home. It's very simple vile mmeona, sawa? So, don't forget to like, share, comment and subscribe.
Comment and subscribe.
See you on the next one.
Medina Abdul, bye.
Bye.
See ya.
Sio.
Inadonjo.
Adios.
Ndio.